Tunafahamu kabisa miezi michache iliyopita, tunazungumzia mwezi Februari, kuna stori zilizuka sana kwenye mitandao ya kijamii hasa nchini Kenya. Blog za kule, mitandao ya kule iliripoti kuwa Alikiba na mke wake wapo mbioni kuachana baada ya mkewe huyo Amina kwenda mahakamani kudai talaka ya kwamba anahitaji bwana kuachana na mzee baba wa kuitwa Alikiba, so anahitaji talaka na kila mmoja aendelee na maisha yake. So ile story ili trendi sana sana sana, baadaye ikaja ikapotea kimya kimya na nini, kuonekana kama kulikuwa kuna kusuluhisha fulani hivi, na ilisemekana kwamba amefungua shauri ambalo anahitaji Alikiba amwache, alafu pia aendelee kutoa pesa za matunzo, na ilikuwa inasema kwamba anahitaji milioni 4 kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya watoto ambao amezaa na Alikiba, huyu mkewe wa ndoa kabisa Amina. So mambo yakaenda hivyo, baadaye stories zikapotea na kukawa tena hakuna fununu za kuachana. Baadaye picha zikaonekana wako pamoja na watoto wao na nini, fresh kiroho safi. Sasa kuna kitu ambacho kimeibuka sasa hivi kingine ambacho kimezua maswali mengi sana, watu wamejiuliza kwa nini mke wa Alikiba imekuwa hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwenye Insta story official free, yani akimaanisha rasmi yupo huru. So watu wamejiuliza yupo huru kwenye nini, na moja kwa moja imehusishwa pengine huenda sasa rasmi ameachana na Alikiba. So ni story ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ukipita huko, na tumeishia hapo kwenye swali hilo, je, ameachana na Alikiba ama kuna swala la kikazi tu? Lakini kwa sehemu kubwa wajuzi wa mambo wanakuambia huenda moja kwa moja ikamhusisha Alikiba kwamba bibie yupo huru sasa hivi, ameachana ama talaka imeshatoka, kila kitu kiko fresh. Anyway, sisi kazi yetu ni kufuatilia zaidi na kujua. Kumbuka hizi ni taarifa za awali, taarifa zaidi zitakujia. Tutaendelea kufanya uchunguzi na kufuatilia zaidi ili kupata uhakika zaidi kwa nini mwanamama ameandika hivyo. Subscribe mapema kabisa ili usipitwe na chochote ambacho tutakipata kuhusiana na history. Msasa kisasa zaidi. Tupo Facebook, tupo Instagram, tupo TikTok, bila kusahau kwenye Twitter. Bwana, hautopitwa na chochote. Kaa na sisi. Bye bye.